Of course ukiwa unajiuliza maswali mengi sana kichwani mwako, mfano ikiwa ni kama unajiuliza kwamba mimi sasa hivi nataka nile msosi, lakini kuna kinywaji ambacho inabidi niwe nacho pembeni. Of course jibu ni Sprite. Ukiwa unajisikia kama hujisikii fresh hivi, unajua zile mood yako iko poa, fanya kitu kimoja tu, kuchukua Sprite, kunywa, alafu ujisikie fresh zaidi. Na kitu kingine kizuri ambacho unatakiwa kufanya ni kumpigia simu mshikaji wako, alafu kumwambia kwamba hey man, chukua Sprite unywe ili uwe good zaidi. Of course hii ni Sprite Bball Kings ambayo inakujia kupitia hapa EATV. And of course Sprite Bball Kings inaletwa na Sprite wenyewe, EATV, na maanisha tinga namba moko kwa vijana, pamoja na EA Radio. Na mwaka jana 2017 Sprite Bball Kings the moto ulianza kuwaka. Mwaka huu 2018 of course Sprite Bball Kings imezidi kuwa on fire zaidi, kwa sababu tournament ndo vile ishaisha, lakini kuna mambo mazuri zaidi ambayo kuna Sprite Bball Kings TV show tunaendelea kuyafanya. This week tuna story mob sana ambazo tumepiga na makocha manguli kabisa kuna mchezo wa basketball, lakini tumezungumza na watu wengine wengi zaidi ambao wameonyesha kuupenda zaidi mchezo wa basketball, hasa mashindano ya Sprite Bball Kings. Wanasema unapopata madini kuna kichwa chako inabidi ushare na mtu mwingine, yani kile ambacho wewe unakuwa unakipata. So mimi nitajisikia vizuri zaidi kama wewe utadondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv. Lakini nitajisikia good zaidi kama kuna kitu ambacho unahisi kabisa labda ni swali unataka kuniuliza mimi, ukadondoka pale pale Facebook, au kama kuna kitu ulikimiss 2017, 2018 kuna Sprite Bball Kings, dondoka kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv/bball, alafu michongo yote itakuwa vizuri zaidi. So this week of course tumepiga story na makocha ambao wenyewe wapo muda mrefu sana kwenye mchezo wa basketball. So wamezungumzia vile ambavyo Sprite Bball Kings inawapa morali wa wachezaji ambao wanakuwa wanaenda kwenye tournament, yani kwamba ilivyokuja Sprite Bball Kings wachezaji wamekuwa na morali kinoma noma. Yani mara ya kwanza alikuwa kama wanalegalega hivyo, unaona sasa sisi inabidi tufanye nini kwa sababu tunacheza kikapu afu mitonyo hamna nini. So baada ya Sprite Bball Kings, EATV, EA Radio kuleta mashindano ya Sprite Bball Kings, wamekuwa na morali kinoma noma, yani nguvu imeongezeka zaidi pale ambapo wanakuwa wanajua kabisa kwamba mashindano yanakuwa yanaenda kufanyika. So hiyo ni nzuri zaidi, tusikie kile ambacho makocha amekizungumza, lakini madini ambayo ametupa kwenye Sprite Bball Kings TV show. Najua uko ready for show and let's go.
Naitwa Bahati Mgunda, ni National Team Basketball Coach kwa timu ya wasichana na wavulana chini ya umri wa miaka 18, na hapa JMK Park ni mratibu wa basketball programs na Junior NBA League. Yeah, kwa leo nataka kuongelea zaidi msimu wa Bball King ambao ni shindano kubwa kabisa lililofanyika mwaka huu ambao lilihusisha likiwa na lengo kubwa la kujaribu ku revive mpira wa kikapu hapa Tanzania, wakiwa wameanzia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli ilikuwa ni shindano ambalo lilikuja na lilikuwa na hamasa ambayo hatujaiona katika kipindi kirefu sana. Nakumbuka wakati ule kulikuwa na ile Kili Super Cup. Baada ya hapo tukawa imepotea potea RBA ile msisimuko ukawa umepotea, lakini baadaye ikaja Bibo Kitaa, na kwa kweli ile shindano la Bibo King nao lilikuja likawa limeongeza hamasa juu ya hamasa juu ya mashindano yale mengine yaliyofanyika. Nafikiri ni shindano ambalo binafsi nilikuwepo siku ya fainali na nimekuwa nikilifuatilia, limetoa nafasi kubwa kwa vijana wengi wadogo wadogo, kwa vijana wengi ambao wako mtaani ambao hawakuwa kwenye mfumo rasmi wa kushiriki kwenye ligi za mkoa wa Dar es Salaam. Pia limetoa wakongwe wengine ambao walikuwa ni wachezaji wa zamani, lakini kwa sababu moja ama nyingine walikuwa ni kama wamepotea hivi, wakawa wajishughulishe na ile tunaita active basketball. Lakini kwa shindano lile wameonekana. Ni matarajio yangu kwamba shindano kama hili litaendelea. Na bahati nzuri siku ya mwisho ya mashindano tulikutana wakongwe wengi sana wa mpira wa kikapu, wengine ni vijana ambao siwezi kuwaita ni wakongwe, lakini ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawana ile hamasa tena ya kuwa kwenye mpira wa kikapu, lakini shindano lile kwa kweli limetukutanisha. Nikiongelea kimchezo, nafikiri siku ya mwisho kama mlivyoona finali ilienda mpaka kwenye giza, kulikuwa na extra time, game imeenda extra time. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo vinazidi kuhamasisha, na ni wito wangu tu kama hili shindano litasambaa nchi nzima, at least mikoani huko nako watu wapate kujua nini kinaendelea, na baadaye kuwe na labda championship ya Bball King, yani awe ni mfalme kweli kwa Tanzania nzima.
Majina naitwa Martin Steven Ajesa. Ni mchezaji na pia ni coach kwenye fani ya basketball. Michuano ya Sprite Bball Kings niliona kwamba kwanza kabisa imekuja muda mwafaka wakati tunafanya revolution kwenye kikapu hapa Tanzania. Ni kwamba tuliona kuna viongozi wapya wameingia, changamoto zimeanza kupungua, zile ambazo zilikuwa kama vikwazo zimeanza kupungua, kwa maana kwamba vifaa na viwanja sasa hivi vinapatikana kwa rahisi. Kilichotakiwa sasa ni ile platform, yani ile competition, sio kwa watu, kwa baadhi ya watu, sababu kuna kama hizi ligi kuu RBA, kuna ligi za zinafanyika kule baharini kule, ambazo ni watu fulani wanaenda, lakini sasa Sprite imekuja ikatoa nafasi kwa mtu yoyote anayependa kikapu na anayeweza kwenye level yoyote kuja kushiriki.
Naendelea kukusisitiza tu kudondosha comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv, because unapokuwa unadondosha comment yako kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunashare na wewe, kwa sababu EATV ipo kwa ajili ya kila mtu, yani tinga namba moko kwa vijana, lakini hata wazee pia wana enjoy, unajua zile hata watoto wadogo pia wanakuwa na enjoy zaidi. Lakini wakati unaangalia EATV, fanya kitu kizuri sana kuchukua Sprite yako ukanywa, alafu ukajisikia vizuri zaidi, kwa sababu unakuwa unakata kiu na unakuwa unajisikia fresh kinoma noma. Mimi najisikia fresh, najisikia vizuri. Nilikuwa najisikia mafua mafua nini, nikachukua Sprite nikagonga, alafu sasa hivi kwenye show nakuwa najisikia vizuri zaidi kwa sababu mafua yenyewe yanakuwa kama yanaondoka hivi. So time hii tuanze tu break. Tukirudi nakuja kupigisha story zaidi, lakini kuangalia vile ambavyo vinaendelea ku happen kwenye Sprite Bball Kings TV show. Oh my God. Wanasema mtu yeyote ambaye anapenda maendeleo, of course, pale ambapo anawekea mtonyo huwa anakuwa anajisikia vizuri zaidi. Hata kama anakuwa ana nguvu au anakuwa anaumwa hivi, huwa nguvu yake inaongezeka zaidi. Mfano, hata mimi pia huwa nikichill, nikijiona kabisa najisikia uvivu, ukiwekea mtonyo pembeni huwa najisikia vizuri sana. Yani naweza hata ule uvivu ukatoka, ni vitu kama hivyo hapo. Na matajiri wengi duniani ambao wamefanikiwa ni kwa sababu tu ya kufanya vitu vingi sana ambavyo vinaingizia mtonyo. Sprite Bball Kings, oh my God, imewathamini sana vijana wengi kwa kuwapa mtonyo wa shilingi milioni 10, of course, kwa mwaka 2018 timu ya Mchenga baada ya kushinda katika mashindano ya Sprite Bball Kings na kuchukua mtonyo huo. So, kwa nini nimesema hivyo? Kuna madini ambayo tumeona makocha alikuwa anayazungumza, lakini vipo vile vingine vizuri ambavyo wamezungumza sasa hivi. So, tuangalie kile pia ambacho wamekizungumza.
Nilipata bahati ya kufuatilia michuano ya Bball Kings. Pia ni kama mmoja wa viongozi wa basketball hapa Dar es Salaam. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu mchezaji mmoja Martin, ilikuja kwa wakati mzuri mwafaka. Kwa hiyo watu na sasa kikapu kinachezwa kwa wingi. Kwa hiyo ni wakati mzuri na watu walikuwa wakihitaji muda mwingi tu basketball ilikuwa haina sponsor, haina wadhamini, walikuwa tu wanaingia na kutoka, lakini Bball Kings ilikuja na mtindo mwingine ambao watu waliweza kupata zile hamasa za rewards baada maana hivyo ndio vitu zingine huwa vinaleta hamsha hamsha. Kwa hiyo watu walitegemea kupata zawadi na watu walikuja kupata zawadi mwishoni. Hata jinsi ilivyopangwa michezo ilikuwa sio unacheza tu game moja Kwa mwanzoni ilivyoanza, kwa sababu timu zilikuwa nyingi, of course walikuwa wanacheza game za mtoano, lakini baadaye wale walio qualify kwenda mbele walicheza game karibu tatu tatu kuweza kweli kuona huyu amequalify, na hiyo ndo njia nzuri ya kuhamasisha. Kwa hiyo kwa upande huo Bball Kings ilienda vizuri kwa kutoa zawadi, kuhamasisha, lakini hata pia kutangaza. Lakini kitu kingine cha msingi walifanya ni ile hata kucheza katika viwanja mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam, sio sehemu moja tu. Tumezoea mara nyingi basketball inachezwa indoor, uwanja Taifa. Kwa jiografia indoor ni mbali sana kutokea Tegeta, labda kutokea Kimara, kutoka Gongo la Mboto. Kwa hiyo inawezekana ni wadau wachache sana wana nani, lakini kwa sababu ya location. Kiufundi, kwa sababu mchanganyiko uliokuwepo ni wachezaji local na baadhi ya wachezaji wachache, nafikiri kwa watatu strategy wa timu ambazo ziko zinacheza kwenye RBA. Kwa wako wachezaji loko na mimi naelewa kiufundi ambao mara nyingine hawapati nafasi kucheza kwenye ligi zetu kwa sababu ni timu chache tu zinakuwa kwenye ligi. Kwa hiyo baadhi yao wachezaji wale ni wengi ambao wanacheza kwenye vilabu vile labda timu B au nini. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wako vizuri, ukichanganya na wale ambao sasa wako kwenye ligi, naona kiufundi watu wako vizuri kimchezo. Na nasema hivi sasa, ile inapompa mtu nafasi ya kucheza weekend after weekends na watu wanaweza kujipanga, lakini pia kumpa mtu nafasi ya kushindana labda kucheza mara tatu mara nne kurudia, ndipo unaweza kuona vizuri kwamba watu hawa wako vizuri kuliko kucheza tu mara moja. Labda tu niseme katika jambo moja labda tuliokosa, naweza kusema tulikosa baadhi ya wachezaji wengine ambao tungepata labda flavor zaidi, kwa sababu mwanzoni timu zilizojiandikisha zilikuwa nyingi sana.
Mara nyingi kunapokuwa na ushindani au kila baada ya mashindano, wanufaika wakubwa ni wachezaji ambao ukiangalia kwa mfano kwenye, nitajaribu sana kuongelea fainali na michezo ambayo nimebahatika kuiona. Nilihudhuria kule Mivinjeni Kurasini, nimehudhuria wakati ilipofanyika kwenye viwanja vingine Don Bosco na pale Don Bosco Oysterbay. Ukiangalia viwango vya wachezaji kwa kweli vinakuwa, na hii inatokana na ule mazingira ya kiushindani. Kwa hiyo mazingira ya kiushindani yanapokuwa yako juu zaidi, automatic na viwango vya wachezaji utaona vinabadilika. Na kikubwa zaidi ni ule ni ile tunasema ni seriousness, kwa sababu wachezaji wanakuwa wamefocus sana, wakizingatia kwamba motivation nyuma yao ni kwamba wanahitaji kupata milioni kadhaa kwa kushinda katika kila mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimeongeza kiwango cha uchezaji na kiwango cha mchezo kwa ujumla.
Oh my God, mfano ukiulizwa vizuri kabisa, yani wewe kwa akili zako timamu, hata wachezaji vile ambavyo wanazungumza kwamba the way mchango wa Sprite Bball Kings ulivyoonekana kwa mwaka 2017 2018, impact ambayo imeonyeshwa na Sprite Bball Kings, EATV, EA Radio kwa kuleta mashindano ya Sprite Bball Kings na kuyafanya kuwa mazuri zaidi, kwa sababu vijana wenyewe wanakwambia kwamba mashindano ya Sprite Bball Kings yameleta morali kinoma noma, kwa sababu mitonyo ipo, alafu pia kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanajifunza. Hata kocha ambaye ametoka umesikia vile ambavyo wanazungumza impact ya Sprite Bball Kings kwa mwaka 2018, lakini mwaka jana pia 2017 ambavyo imeamshaamsha kinoma noma nguvu ya vijana. So kila siku naendelea kusema kwamba kuna kitu chochote kile ambacho unahisi kabisa inabidi ukue zaidi, ni kukianza pale kuanzia ambapo inakuwa ni chini, yani kuanzia mdogo kabisa. Mfano, wachezaji ambao wanafanya vizuri sana NBA, kuwafuatilia vizuri ni kwamba historia yao mwanzoni walianza kucheza mchezo wa kikapu wakiwa wadogo. So kuna umuhimu mkubwa sana ambao makocha wameuzungumza kuanza kuwafanya wachezaji wakawa vizuri sana kuanzia pale ambapo wanakuwa wadogo mpaka pale ambapo wanakuwa wanaelekea kuwa wakubwa. So tumwangalie kocha kile ambacho amekizungumza, lakini tuangalie vile ambavyo anazungumza umuhimu wa mtu kuanza kufanya michezo au kuanzia akiwa na umri mdogo.
Cha muhimu kufanyika kusudi kukuza mchezo wa basketball Tanzania ni kuanza kwenye grassroots kwa watoto. Kwa hiyo tukiwekeza huku zaidi, baadaye tutapata wachezaji bora, kwa sababu unachotakiwa ni kuwa na basics, fundamentals. Sisi wote kama nakwambia tulicheza zamani, lakini hatukufundishwa fundamentals. Kwa hiyo watu wengi walipita kipindi hicho ambacho hawakupata basics. Ukiwa na basics Hata inakuwa ni rahisi kwa makocha kwenye timu kwa baadaye kuwatengeneza kwa sababu fundamental tayari zilikuwepo. Kwa cha muhimu kukuza mchezo, lazima tuanze kwenye grassroots, mashuleni, primary, secondary, baadaye ni rahisi kupata wachezaji wazuri huko mbeleni.
Kwa sasa hivi bado hatujafika pale, bado tunasuasua, lakini kutokana na formations ambazo sasa ndo zimeanza, tukipata miundombinu kama hii anayofanya nani Sprite sasa hivi ya kutoa nafasi kwa kila mtu, ni rahisi kwa makocha kuona wachezaji, kuona ile future na kuanza sasa nao kuanzisha program ambazo zitatengeneza platform na zitatoa pia uzalishaji wa wachezaji watakaofanya nini kuja kujazia kwenye zile under 16, under 14, under 18 hadi national team.
Ya, nafikiri kuna mambo mengi. Kikubwa zaidi nafikiri ni kuendelea kuwa na programs endelevu, mojawapo ikiwa ni kama mashindano ya aina hii ambayo yachukue yaende yasambae sana kwenye nchi nzima. Kingine nafikiri ni tukishakuwa na program endelevu za vijana ambao naamini ndio watakuwa msingi mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya mpira wa kikapu Tanzania. Tuendelee tuelekeze juhudi zaidi kwenye mashindano ya mashule, tuangalie ile structure ibadilishwe. Nafikiri ni vitu ambavyo kwa uchache wake vinaweza vikaleta faida kubwa sana ya mchezo hapa Tanzania.
Sana sana kutoa nafasi kwa kila mtu, kila mtu apewe nafasi. Tupate pia viwanja na vifaa, ila most ni ile opportunity kwa kila mtu kucheza.
Ya, kwa wachezaji binafsi nafikiri ni kujaribu kuangalia wewe una ndoto gani na jaribu kukutana na aidha viongozi au coaches ambao labda wana experience, watajaribu kueleza ufanye mazoezi ya aina gani ili uendelee kufaidika. Kukutana na wachezaji ambao unawaona wamefanikiwa, na tujaribu kuondoka kwenye yale mabano ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu Tanzania kwamba ili ufanikiwe lazima ukochiwe na kocha fulani tu, ili ufanikiwe lazima uchezee klabu fulani tu. Nafikiri ni wakati ambao unafika sasa hivi, pamoja na kwamba uko registered kwenye klabu fulani, lakini tujaribu kujiongezea kuwa na mazoezi ya ziada, na mazoezi ya ziada yanatoka zaidi kwenda kukutana na makocha mbalimbali, kukutana na wachezaji mbalimbali ambao tayari wana uzoefu. Nafikiri ni katika kujipanga tu. Kwa kifupi ni kwamba tuwe na ratiba za mazoezi kama wachezaji na tuweze kuyapima yale mazoezi. Naamini tutafanikiwa kwa hilo.
Mwakani Sprite inayokuja, hiyo sheria ya nini ya wachezaji wanne kwenye ligi, sijui watatu kwenye ligi, yani kama mngeweza kuiondoa ila mka twist ikawa na challenge nyingine ili tupate upinzani. Mimi naangalia upinzani, maana kama kuna upinzani vipaji vitakuwa, sababu ukisema vile kwamba tuwabane ya wachezaji, yani wewe kama wewe hawezi kuwa bila kuwa na mwalimu au kuwa na mtu ambaye unamwangalia ili akuongoze alivyo. Wachezaji watatu hawatoshi. Yani ndio maana nikasema mtakiwa muitwist, yani muitwist kiaina fulani, msilimit kwamba wachezaji watatu tu, kwa sababu kuna watu wanahitaji kujifunza kutokana na hao wanaojua. Washiriki wote, ila kuwe na jinsi ya kufanya nini, ya kuwa mix wote kwa pamoja.
Naiona basketball ya juu sana kama pia wazazi wataelewa umuhimu wa michezo kwa watoto na kama ni haki pia ya mtoto kucheza, kwa sababu tunakosa mara nyingine support. Mimi nafundisha hapa watoto, lakini watoto wanakosa ruhusa saa nyingine kwa ajili ya kucheza, wanakosa vifaa, kwa hiyo wanapenda kucheza, wanakuja, wana potential, lakini sasa hii naona ni kati ya wazazi, saa nyingine na walimu, wengine walimu wengine wanapewa nafasi ya kucheza, kutumia, lakini wanashindwa kuleta watoto, wanategemea labda wapate posho, wakiona wamekosa wanashindwa. Kwa hiyo ni kama walimu, wazazi na wadau tutashirikiana, naona basketball ya juu sana miaka mitatu ijayo.
Kwa kumalizia nafikiri nitoe wito tu kwa Watanzania, hasa wapenzi wote wadau wa michezo, ni kwamba tujaribu kutoa ruksa kwa vijana wetu wadogo, vijana wetu walioko mashuleni wajihusishe na michezo, kwa sababu kumekuwa na mtazamo ambao mimi naita ni mtazamo finyu kwamba michezo haiendani na masomo, lakini kwa kifupi ni kwamba masomo yanaendana na michezo, na nafikiri tunaweza tukawa na mifano mingi tu ya watu ambao wamesoma na wamefanikiwa kupitia michezo.
Ukiwa unataka kufanya Kitu vizuri zaidi, kuna kitu chochote ambacho unakifanya, kitu cha msingi kabisa cha kuzingatia ni kwamba kufanyia mazoezi zaidi kuna hicho ambacho unakifanya, ikiwa ni mchezo, ikiwa ni sanaa au ni kitu chochote ambacho unakuwa unakipenda, wakifanyia mazoezi mara nyingi zaidi. Vile ambavyo unakifanyia mazoezi ndio vile ambavyo unaweza kupata, anamaanisha kuzoea zaidi na kukipenda zaidi na kukijua zaidi kile ambacho unakifanya. So kuna skills today, of course tumemdondosha Ladi. Zipo sheria nyingi sana ambazo zipo kwenye mchezo wa basketball, zipo nyingine ambazo NBA zilifutwa na zinaendelea kubadilika kila siku, mfano kama kucarry and vitu kama hivyo hapo, lakini zipo zile ambazo zinaweza zikawa zikatokea, yani zikawa kama ni kosa au kwa wakati mwingine zikawa sio kosa pia. Unajua mchezaji akiwa anacheza basketball alafu ikatokea mpira ukamgusa kwenye mguu, hiyo inakuwa inaitwa leg ball. So hiyo inaweza ikaitwa na refa au isiitwe pia, inatokana tu ni namna gani ambavyo inakuwa imefanyika. So Ladi anatuelezea vile ambavyo inaweza ikawa, ipi inaweza ikaitwa na ipi ambayo inaweza isiitwe pia, kutokana na kwamba yote inaweza kani ya design moja, yani kwamba yote ni leg ball. So why nyingine inaitwa, why nyingine haitwi? Huyu hapa Ladi anatuambia.
Sheria nyingine tunazungumzia leg ball. Leg ball ni sheria ambayo haitokeagi sana kwenye game, ni mara moja moja refari anaamua kuita. Hii ni kwamba umedunda mpira umekugonga kwenye mguu, hii leg ball. Kwa sababu huu ni mchezo ambao unahusiana na mkono tu wala sio mguu. Lakini unawezekana ukagonga mpira kwenye kichwa, ukagonga kwenye bega, ukagonga kwenye kifua, lakini unaruhusiwa. Lakini sehemu pekee ambayo ni ngumu kwa wao wanaita marefari ni kwamba mpira umegonga kwenye mguu moja kwa moja inaitwa leg ball. Kwa hiyo hii leg ball inatokea most wakati unadunda, kwa sababu muda mwingine step umeona ulikuwa unataka kupitisha kwenye tobo ukashindwa, ukagonga kwenye mguu. Kwa hiyo moja kwa moja inaitwa leg ball. Umetaka kupitisha kwenye tobo umedunda moja kwa moja. Lakini marefari wengine wanaangalia advantage. Labda ulikuwa hauna defense, labda imekuwa crucial time. Tumeona kwenye Sprite mwaka jana 2017 kwenye final game 5, ukashangaa labda game 5 refa kaita, anaangalia advantage kwa wakati ule, nani ana advantage, labda sekunde zimebaki 10, 15, 20, wanakupiga press, kwa sababu unapokuwa na defender ndani yako, ina maana ili umvuke vizuri usitumie advantage aina yote, kwa maana kucheza na mguu, ina maana inahitajika utumie mikono yako ili kumpita mtu, umpite bila mpira kugonga kwenye mguu. Hiyo ni leg ball.
This is your boy King Sure, Mr. SMC, the swagger controller himself. Oh my God. Huwa na feel good sana nikiwa najitaja, of course, kwa sababu jina lenyewe limekaa Kinyamwezi, au sio? So sehemu moko tu ambayo unaweza kudondoka na mimi ni kupitia instagram.com kwa kuandika @kingsure alafu moja, yani KINGSURE alafu 1, ni follow pale, tupige story mingi sana kuhusu Sprite Bball Kings, kuhusu mchezo wa basketball, lakini vipo vingi vizuri zaidi ambavyo tunaweza tukapiga story kupitia kule. So kuna wakati unaweza ukajisahau mwenyewe kujitaja. Hata mimi ndo kitu ambacho kimetokea kwenye show mwanzoni kabisa, niliacha kujitaja kwa sababu nilikuwa nimekunywa Sprite alafu nikajisikia ile mood tu ya kuendelea kunywa Sprite, kwa sababu ukinywa Sprite unakuwa unakata kiu, lakini pia mwili wako unakuwa unajisikia vizuri zaidi. So sasa hivi nimepiga tena Sprite, nimekumbuka, ndio maana nimejitaja pia. Asante sana kuangalia Sprite Bball Kings kupitia EATV. Asante sana kwa comment yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/eatv.tv. Lakini naendelea kukumbusha tu kama kuna tukio lolote ambalo lilikupita kwenye Sprite Bball Kings, sehemu ni moko tu ambayo unaweza kuangalia kupitia website yetu ambayo ni www.eatv.tv, alafu kila kitu ikawa kizuri zaidi. So kwani kuna nini ambacho mimi nimekibakisha for today? I think hakuna chochote ambacho nimekibakisha, ila yapo mazuri zaidi ambayo tutaendelea kuenjoy na kuyafurahia zaidi kwenye Sprite Bball Kings. So Sprite Bball Kings, we talk basketball and we play basketball. You know, oh my God.